Niipongeze sana Dayosisi hii ya Kaskazini Mashariki ambayo imejikita kwa nafasi yake kuhudumia jamii ya wananchi wa mkoa wa Tanga kwa kutoa huduma muhimu ya elimu kupitia shule zake za msingi na sekondari na hata pia chuo kikuu ambacho leo kimezungumzwa sana hapa. Huduma zote hizi zinatolewa hapa ndani ya mkoa wa Tanga. Hata hivyo, haikuishia hapo. Maono yaliendelea mbele na kuweza kuwa na kuanzisha chuo kikuu cha kumbukumbu ya Sebastian Kolowa. Chuo hicho pia kiliweza kutoa elimu, hususani elimu maalum, ili kuelimisha watu wenye uwezo wa kuwafikia watu wenye mahitaji maalum. Nawapongeza sana kwa hatua hiyo. Lakini yale mliyosema nitayazungumza mwishoni kuhusu chuo kikuu. Lakini pia mnatoa huduma za afya. Nitumie pia nafasi hii kuwapongeza wanadayosisi hii kufuatia kitendo chenu cha kuwa mstari wa mbele katika kutoa huduma za afya hususani ndani ya mkoa wa Tanga kwa kupitia hospitali yetu iliyoko pale Bumbuli ambayo pia hata sisi serikali tunaitumia, hospitali teule ya Kilindi, hospitali ya magonjwa ya afya ya akili Lutindi, pamoja na zahanati mbalimbali ambazo mmezijenga kwenye eneo hili la mkoa wa Tanga. Hii yote ni katika kushirikiana na serikali kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma bora za afya wakati wote, rahisi, lakini pia na kwa mazingira bora. Huduma za maji pia hamko nyuma, mmekuwa mkisaidia kuchimba visima katika baadhi ya vijiji ambavyo vinahitaji makubwa ya maji na kutoa huduma hiyo. Haya yote haya ni yale ambayo nyie mmeamua kuiunga mkono serikali yetu katika kurahisisha kupatikana kwa huduma hizi za jamii kwa jamii inayozunguka. Niwatie moyo kwa muendelee na jitihada za kutoa huduma za jamii. Nasi kama serikali tunasisitiza huduma hizi wafikie wananchi wetu kwa gharama nafuu, kwa urahisi na kwa ukaribu zaidi. Nataka niwahakikishie kwamba mamlaka zetu za serikali zilizo kwenye maeneo yenu zitaendelea kuwaunga mkono katika kuhakikisha kwamba tunakabiliana na changamoto za maeneo haya ili muweze kutoa huduma hizo kwa urahisi zaidi. Lakini pia natambua kazi kubwa mnayoifanya kwenye utoaji wa huduma kwa watu wenye mahitaji maalum. Serikali inatambua na kupongeza sana kwa kutoa huduma hizi kwa watu wenye mahitaji maalum kupitia Diakonia kwa kuanzisha shule ya watu wenye uoni hafifu pale Irente School for the Blind. Lakini pia kuna shule ya watoto wenye mtindio wa ubongo Irente Rainbow School, pamoja na hospitali ya watu wenye matatizo ya afya ya akili kule Lutindi, inaitwa Lutindi Mental Hospital. Hii inaonyesha ni jinsi gani kanisa limeweka kipaumbele katika kuweka usawa ndani ya jamii yetu kwa kutoa huduma kwa watu wake. Lakini pia leo nimeshuhudia vijana wetu wanakwaya kutoka kwenye moja ya shule hiyo ya Irente. Kwa kweli haya ndio mafanikio ambayo serikali pia inatamani kuyaona pale vya taasisi za dini mnaposhiriki katika kuwatumikia na kuwahudumia wanajamii wanaozunguka. Niwapongeze sana kwa kazi hii kubwa na njema mnayoifanya, na Mwenyezi Mungu pia atawaongoza vizuri. Hivyo basi nami nitoe wito kwa viongozi wote.